Wapenzi wafuatiliaji wa chaneli zangu za kwenye peji zangu ambazo kila siku huwa ninazungumzia. Siku ya leo nimeleta hii dawa ambayo mnaiona hapa kwenye picha hii hapa. Hii ni bonge la dawa. Wahindi wao wanaoita kwa jina hii dawa, Wahindi wao wanaita kamfora, kamfori, lakini Kiswahili tunapenda kuita kafuri maiti. Wahindi wenzetu wanaita kamfori, lakini Kiswahili tunapenda kuita kafuri maiti au karafu maiti. Hii dawa kwa jina la kisayansi zaidi inaitwa Cinnamomum Camphora, Cinnamomum Camphora. Historia ya dawa hii ni dawa nzuri, lakini tuangalie kwenye historia kiufupi tu. Imeweza kugunduliwa katika bara la Asia. Huko wenzetu kwenye bara hili la Asia walikuwa wanatumia kwenye masuala ya traditional medical, walikuwa wanatumia sana kwenye masuala ya traditional medical. Hapa chini tutapata kuona faida ya kafuri maiti hii unaiona pichani. Tutapata kuona faida ya kamfora hii ambayo tunaiona, na hata pia wenzetu Waislamu wao, ukisoma kwenye kitabu cha Qur'ani, japo sio mzoefu sana kwenye masuala ya Qur'ani, lakini ukisoma Qur'ani kwenye Qur'ani ukisoma 76 mstari wa 5 wameandika pia ilikuwa inatumika wenzetu kwenye bara la Asia walikuwa wanaitumia hii kafuri maiti kwenye masuala ya tambiko la mazishi ambao kitaalamu au in English tunasema funeral ritual. Kwa hiyo wenzetu Waislamu pia hususan bara la Asia wenzetu walikuwa wanatumia sana kwenye tambiko la mazishi. Nadhani huenda likawa linaendelea katika mabara hayo. Lakini mimi siku ya leo nimekuja kwa kipengele kimoja tu, si kuendelea kutoa historia ya hii kafuri maiti, si kuja kujadili kwa nini baadhi ya watu wanatumia kwa ajili ya tambiko. Sijaja kuzungumzia swala hili, ila nimekuja kuzungumzia kitu kimoja, faida ya kutumia kafuri maiti, faida ya kutumia kamfora ndo hapa. Na ninawasihi ndugu zangu watazamaji, ninaomba tumake hapa faida ya hii kitu. Faida ina faida nyingi, na ninapenda kuwaelezea. Kwanza, hii kafuri maiti ina uwezo mkubwa wa kutibu watu waliopooza, ina uwezo mkubwa wa kutibu watu wenye changamoto ya maumivu ya mgongo, kiuno na miguu kufa ganzi. Ina uwezo pia wa kutibu watu wenye changamoto ya viungo. Kwa hiyo ukiona una changamoto ya kupooza, maumivu ya kiuno, mgongo na miguu kufa ganzi, huna haja ya kuhangaika madawa mengi sana kwa waganga, kwa wataalamu na kadhalika. Nenda kwenye duka la tiba asili lililokuwa karibu na wewe. Natoa somo bure kabisa. Yeyote ambaye ana changamoto ya kupooza, maumivu ya mgongo, kiuno, miguu kufa ganzi, nenda kwenye duka la tiba asili, tafuta vitu viwili. Moja, tafuta hii kafuri maiti au kamfora. Ukishapata hii, nenda tafuta na mafuta haya hapa. Tafuta na mafuta haya hapa. Umeona haya? Tafuta na mafuta haya yanaitwa kinga takatifu la mashetani na majini. Yeyote ambaye ana changamoto ya maumivu ya mgongo, watu waliopooza, kiuno na miguu kufa ganzi, tafuta haya mafuta ndugu zangu. Ukiona huyapati, basi fanya mawasiliano na mimi kupitia namba zinazopita kwenye video hii uyapate mafuta haya, alafu pata pia na hii kafuri maiti. Tumia hii kafuri maiti huku ndani, huku ndani, huku ndani, huku huku ina silesi nne. Kwa hiyo unazimung'unyua hizi silesi, alafu unachanganya kwenye mafuta yanaitwa mafuta ya B52 Herbs ambayo ni kinga takatifu la mashetani na majini. Changanya hii dawa na hayo mafuta ya kinga takatifu, tumia kumchua mtu ambaye ana changamoto ya stroke, ule upande aliyopata stroke. Tumia pia kumtibu mtu mwenye changamoto Msugulie kama anaumwa mgongo, msugulie kama anaumwa kiuno, msugulie kama miguu inakufa ganzi. Siku 3 amepona stroke, siku 3 amepona mgongo, siku 3 amepona changamoto ya kiuno, siku 3 amepona changamoto ya kufa ganzi, kama hizi shida zinamsumbua. Ndugu zangu, somo la bure kabisa. Mimi Dr. Fungilwa ninawaelekeza hili somo free kabisa. Kama unapenda, umeipenda somo hili, naomba ulike pia. Kama hujasubscribe, subscribe ili nondo nyingine ziendelee kuja. Lakini pia hii kafuri maiti na uwezo mkubwa wa kutibu watu wenye changamoto ya maruhani. Watu ambao wana changamoto inaita maruhani ambao kwa Kiingereza tunasema the attractive positive energy. Ukiona wewe umekuwa ni mganga, umekuwa ni mtaalamu, njozi zinapotea, lakini pia majini wako wazuri hawapandi, basi tafuta hii kafuri maiti, tafuta pia na mafuta yanaitwa mafuta ya fimbo ya Musa, changanya pia na mafuta ya angamizo la mashetani na majini, tumia kujipakaa kwenye mwili wako pamoja na kuchoma udi, dua unavolala unakuwa una maruhani. Na tunaelewa faida ya maruhani ni kukuonyesha njozi nzuri. Faida ya maruhani ndio nyinyi wagonjwa mnavyoenda kwa waganga, kwa wataalamu, mtaalamu anakuambia changamoto inayokusumbua. Kinachokusaidia mtaalamu akatambua changamoto inayokusumbua ni yeye kuwa na maruhani. Sasa hii kafuri maiti, hata wewe mgonjwa na uwezo wa kupandisha maruhani wako ili ukiumwa uweze kujiganga mwenyewe. Nadhani hapo tutakuwa tumeelewana. Kwa hiyo ina uwezo wa kuita maruhani hii kafuri maiti, lakini pia ina uwezo pia wa kutoa nuksi, mikosi, lakini pia ni tiba kwa mtu aliyorogwa na ambaye ana mapepo. Kwa hiyo mtu ambaye amelogwa ambaye ana mapepo huwa tunaita pia tunasema to alleviate the adverse, to alleviate the adverse, maanake kufukuza mapepo kwenye mwili wa mtu. Ukiona huwa we ni mtu mwenye kusumbuliwa na mapepo, majini, mashetani, basi tafuta hii kafuri maiti au kamfora wenzetu Wahindi kama wanavyoita, changanya na mafuta ya kinga takatifu la mashetani na majini, tumia kujipaka kwenye mwili wako mara mbili kwa siku. Hutasumbuliwa na mapepo, hutasumbuliwa na majini, hutasumbuliwa na kila aina ya vikaragosi. Lakini pia hii kamfora pia ni dawa nzuri kwa watu wenye changamoto ya kikohozi. Ukiona unasumbuliwa na mtoto ambaye ana changamoto ya kikohozi, basi tafuta hii kafuri maiti, chemsha pamoja na karafuu maiti, atumie kunywa mara mbili kwa siku, kikohozi kinaisha. Kama ni kikohozi cha kurogwa kinaisha, kama ni kikohozi kinachotokana na matatizo ya kibiolojia kinaisha. Mshindwe nini ndugu zangu watazamaji? Nadhani kwa siku ya leo ningependa kuishia hapo, japo hii kamfora ina matumizi mengi. Kuna watu wengine wanatumia kwenye masuala ya pest control, lakini kuna wengine wanatumia kwenye masuala ya industry, lakini kuna watu wengine wanatumia kwenye masuala ya air freshener. Kwa hiyo mimi leo nitaka nielezee jinsi ya kutumia kafuri maiti kwenye masuala ya traditional medicine, kwenye masuala ya traditional medicine. Nadhani kama kuna mtu hajanielewa, basi kupitia namba hizi mnazoziona kwenye video hii mtaniuliza, na kama kuna mtu pia amenielewa, basi ninaomba tu mlike video hii, mshare pia na kwa wengine wapate kupata kutumia kafuri maiti iwasaidie matatizo yao. Mungu ibariki Afrika, Mungu ibariki Tanzania. Asanteni sana kwa kunisikiliza.